Nahusia nafsi yangu na kuhusia nyinyi wenzangu kumcha Mwenyezi Mungu, na tujitahidi kutumia fursa ya uhai. Hakuna watu ambao wanatumia vibaya fursa ya uhai kuliko sisi Waislamu. Waislamu walio wengi hawatumii fursa yao vizuri. Uhai tunaoishi ni mdogo sana, hatuna zaidi ya miaka 50, 60 na chini hapo. Hebu jaribu kuratibu mambo yako, hakikisha kuanzia asubuhi na mpaka unalala uangalie umefanya nini, umefanya nini, kuliko mtu ambaye huna ratiba unakwenda tu. Na Allah ile ametuambia tufanye maandalizi ya kwenda kwake wakati wote. Tulikuwa na ndugu zetu Watanzania wenzetu walijua watakufa mitaa Kariakoo, baktatan on the spot, mubashara, asbahu wamekuwa ni maiti. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wajifunze. Huyo Allah subhanahu wa ta'ala ana nguvu. Wale qadari Allah, pataelezwa sababu nyingi, lakini qadar Allah, washafika mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, walikuwa na familia. Kama mtu angekuwa anajua asingekwenda kwenye umauti, lakini qadar Allah. Sasa na wewe huwezi kujua umri wako uliobakia, una muda gani wa kuondokana. Hebu jaribu kupanga, kubadilisha fikra yako kuwa kila muda una kazi yake. Haya masuala mengine hayana msaada kwako. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha walitandhuru nafsu ma qaddamat lighad. Sikiza hii nidaa hii, Mungu alivyo ana ile kumwita mtu ili azungumze naye. Hivi huoni furaha wewe kuitwa na Mungu wako? Leo akwambie tu Mheshimiwa Meya wa Dar es Salaam anakuita, basi wewe kama ni kuvaa kanzu utatafuta na juba. Kila ukivaa nguo hii unasema hii haijawa sawa sawa. Ukiitwa na rais tena, basi hapo unaweza ukachanganyikiwa mpaka mke wako amwambie, ah, baba fulani namna gani? Maana mara umevaa hii, na ni binadamu kama wewe tu. Sasa Mungu anazungumza na wewe, huyu mwenyewe mwenye dunia hii, mwenye mbingu, mwenye dhahabu, mwenye almasi anakuita wewe, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullah, mcheni Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu maana yake ni kuishi katika misingi ya sheria. Uchumi wako ni wa Mungu, siasa yako ya Mungu, biashara yako ni ya Mungu, sio demokrasia. Sio na Mungu msikitini alafu na demokrasia mtaani. Ah, wewe una matatizo wewe, ujifahamu.